Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Ama sehemu yoyote yenye neema, basi hata wanyama huwa wanakimbilia. Hii ndio ile inaitwa arifqu bilhayawan, yani kuwaonea huruma wanyama. Ndugu yangu, inatakikana wanyama tuone huruma, ikiwa kama hawa njiwa, ikiwa wale paka. Hata ukiangalia watu waliweza kuwaonea huruma mpaka mbwa. Mbwa ambaye alikuwa ana kiu kikubwa sana, anatafuta maji ya kunywa. Mwangalie yule bwana ambaye alikuwa na yeye ametoka kuchota maji muda si mrefu, akamwona mbwa akiwa kinywa amekiacha wazi, akiwa ana kiu kikubwa, akaenda kuchukua kiatu chake akachota maji kwa ajili ya kumpa mbwa. Basi ndiyo ikawa sababu ya kumpa kwake yule mbwa, na yeye ndiyo sababu ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi wewe ndugu yangu uliokuwa humuonei huruma ndugu yako, ima amefikwa na njaa, ima amefikwa na tatizo, lakini wewe huwezi kumwonea huruma japo kwa shilingi 10, huwezi kumtatulia jambo lake japo kuwa kwa ushauri. Huo unakuwa sio ubinadamu. Inatakikana tuoneane huruma, inatakikana tusaidiane kwa hali na mali. Lakini biasafi shadid, hivi sasa ndiyo kwanza tunaharibiana, hivi sasa ndiyo kwanza watu tunafanyiana mambo yasiyofaa, ili mwenzio afukuzwe kazi, ili mwenzio umuone kaingia katika matatizo. Hii siyo njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkono kwa mkono mpaka tushikamane. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.